Wale wenye mabanda mkae kwenye banda la Amir Hamza. Wakati huo studio unalegeza sauti ili tupate maelezo kidogo.
Karibu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kagera. Karibu kwenye banda la Amir Hamza Tea Limited Tanzania. Kampuni ya Amir Hamza Tea Limited inashughulika na ukoboaji wa kahawa na usindikaji wa kahawa. Hapa tuna bidhaa zetu mbalimbali zinazotokana na bidhaa ya Robusta, kahawa ya Robusta. Hapa tuna package mbalimbali. Kuna package hii ambayo ni gramu 100, kahawa ambayo imekaangwa tu halafu ikasagwa, ambayo inatumika sana huko vijiweni. Halafu hapa kuna package ya gramu 50 hii ambayo imechanganywa na tangawizi, ni kahawa na tangawizi, ambayo na pakiti ndogo ndogo hizi nazo ni hizi hapo ni sachet. Halafu kuna pure instant na ipo kwenye pakiti ndogo ndogo ya sachet ambayo ni gramu 1.6. Halafu kuna kahawa hii ya gramu 50 Robusta, nayo imechanganya, hii inachenga chenga kidogo. Halafu kuna kahawa hii hapa ni gramu 50 pure instant, gramu 50. Pia kuna bidhaa nyingine gramu 100, hii hapa ni pure instant gramu 100. Hii ni kahawa tupu. Kwa hiyo hizi ni bidhaa zetu, kampuni ya Amir Hamza Tea Limited ambayo kiwanda chake kipo kule Kibuye, njia ya kwenda Maruku. Karibu sana mgeni wetu.
Soko lake kubwa liko wapi? Kawaida.
Soko letu kubwa liko hapa ndani kidogo na nje kidogo.
Nje kidogo ya mkoa
Nje ya mkoa na nje ya mkoa lipo Tanzania, yaani ndani ya nchi Tanzania na nje kidogo.
na uwezo wa kiwanda.
Uwezo wa uzalishaji.
Ndio.
Uwezo wa uzalishaji ni mkubwa, ila kutegemeana na nini? Na mahitaji ya watu. Kwa hiyo tunaweza tukazalisha zaidi, lakini tunaangalia soko linaendaje.
Na nyie mna shamba pia la kulima nani kahawa?
Tuna shamba la majaribio liko pale kiwandani.
Yeah. Wakulima wanafaidika vipi na nyinyi?
Wakulima wanafika, sisi tunapoenda kununua huko kwao.
Kwa hiyo wana soko kamili.
Wana soko kamili. Sisi tunaenda kununua kwao, tunafika tunaleta kiwandani, tunasindika.
Sawa.
Sasa.
Na serikali nyingine wanazalishia pale EPZA, na kwa kweli kahawa yao nyingi zaidi wanauza kwenye masoko ya nje, na katika suala zima la kuongeza fedha za kigeni ni sehemu ya kwao, lakini kiwanda chao kina uwezo mkubwa, kasoro hawajamalizia matengenezo, na kahawa yote ya mkoa wanaweza wakaizalisha wakaisindika, lakini bado nadhani kwa taarifa nilizokuwa ninazo kidogo, bado kuna hatua mbili tatu hawajamaliza kufuatana na changamoto ya nadhani mitaji na nini na nini, lakini ni kiwanda kikubwa ambacho wakipata mitaji nadhani wanaweza wakasindika kahawa nyingi zaidi.
Sasa laini nyingine sio hivyo? Yeah. Sawa, asante.
Asante, karibu sana.